Crazy Rocket now available on PMBet.
Coach, poleni kwa mchezo wa leo. Katika mchezo wenu wa nyumbani lakini mmepoteza.
Asante.
Kwako pengine umetazamaje lakini mchezo na una lipi la kuzungumza?
Sina mengi ya kuzungumza, lakini nyinyi wenyewe mmejionea ile imefanyika kwa goalkeeper wetu, kapeana wazi wazi. Siwezi sema tumeumiliki Yanga first half, lakini ile hata kama ni timu gani kufunga bao za kupeana kama hizo, huwezi rudi kwa mchezo haraka sana, kulingana na kwamba wachezaji ambao tunacheza nao wamekufa moyo na goalkeeper ametua, akatua kabisa.
Kwa hiyo siku ya leo kupoteza kwa Fontaine, golikipa anachangia?
Umeona amechangia, si bure tu zile ama hujaona hizo bao? Ngwelo akaachilia, ingine kutoa nje, anachezea pale. Amefanya makusudi na kwangu mimi naona. Sababu si mabao za kufungwa.
Kwa nini amewaua?
Kwa nini amewaua amepeana?
Unadhani ni kwa nini unadhani kwa nini amekuwa na kiwango hiko wakati umemwamini na umempa nafasi ya kuanza?
Umeona? Simuelewi sasa, sielewi. Yeye mwenyewe anaweza tuambia kwa nini amekuwa na kiwango. Sababu ukipewa nafasi wewe unaaminika, sio? Na usipofanya wajibu wako, sababu umeangusha wengine. Lakini ametoa kwa game. Completely ametoa kwa game.
Lakini mlifungwa pia ugenini na hapa pengine mmepoteza, pengine ubora wa Yanga.
Sijakataa tumefungwa ugenini, but leo tumefungwa kwa sisi wenyewe, tumepeana ya haki na imeonekana.
Kocha, tutarajie kumuona na John Nobo katika mechi zilizosalia.
Lakini kocha,
Sifikirii sababu atakuwa anatusaidia na nini? Kama unaweza peana wakati watu wanakuhitaji, wafikiri unasaidia timu wapi?
Inaaminika kwamba ni anafadhiliwa na kiongozi mmoja wa Yanga.
Mimi sijui, lakini kulingana na vile hali ilivyokuwa na vile amewema amecheza mchezo, yeye mwenyewe anajua ni nini anafanya. Lakini sio
Kocha, kwenye mchezo wa Simba Nobo ilionekana alipewa kadi nyekundu. Inaonekana ni makosa yake ambayo anajirudia kila siku hivyo hivyo, lakini kwa nini unampa nafasi kwenye golikipa namba 1 kwenye
wakati wote mtu akifanya makosa akirudia ndio makosa. Sasa amerudia, goalkeeper mzuri hatuwezi kataa, lakini mistake zake sasa zinakuwa obvious, inakuwa ni kama hataki kucheza, kama anataka kucheza, hataki kusaidia timu. Lakini ya leo imedhihirika wazi wazi ya kwamba ni kama hayuko na sisi. Ya, sababu goalkeeper yule anacheza kweli. Ya, unasaidia timu yako. Na unakuwa makini sana kwa mambo ya vitu ndogo ndogo. Ni goalkeeper wa kimataifa, hastahili kufanya mistake ndogo ndogo kama zile.
Mechi zimebaki chache. Mpo katika nafasi mbaya. Tutegemee kutomuona Nobo tena kwenye mechi zilizobaki?
Hata wewe utamweka wewe. Ungekuwa kocha wewe.
Mimi ningepiga benchi.
Basi.
ingawaje pia amefanya vibaya, ametolewa, lakini pia hata alioingia amefungwa idadi ile ile ya mechi. Au unaweza kurate performance ya yule alioingia ukilinganisha na
Waula ameingia hajacheza kwa muda lakini amecheza vizuri. Kuna vile karibu mbili tatu ame save. Ya, tunashukuru ataendelea kucheza sababu ameonyesha ana nia na kona timu by heart. Huyu mwingine ni kama roho imetoka kwa timu sababu
Kocha, labda kwenye mchezo huu wa leo, nje ya hicho unachozungumza kwa upande wa kipa, dhahiri shahiri ya kwamba hakuna sehemu ambapo Yanga wamewazidi ikapelekea kupoteza mchezo tofauti na eneo la goli.
na but kuna wamefunga bao mazuri, but kama zile tumefunga pale si za Yanga, ni zetu. Yeah. Pressure ilikuwa wapi kwa Yanga ndio useme amedhirika kufunga? Si amepigiwa bao hafifu akapeana. Ingine mwenyewe akapeana tena ikafungwa. Sasa Yanga hapo alikuwa na uzito gani kwa hiyo? Ni sisi wenyewe. Wewe ukinipa alafu nikurudishie, unasema ule ambao umerudishia ndiye ana uzito, ni wewe mwenyewe.
Yeah, lakini kocha, alama 29, una mechi mbili ugenini, lakini pia mechi moja ambayo imesalia hapo nyumbani. Una maoni gani pia kuhusiana na hilo?
Game zetu zote tutang'ang'ana, tujaribu kupata point 2 ama 3 ama 4 ama 5. Must rule out. Don't rule us out. Tuta fight back until the day, the last day. Ni marathon mpaka tumalize msimu.